Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Wapendwa watazamaji, wafuatiliaji wa channel yenu pendwa kabisa, channel Istiqama, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi. Allah njalie mimi na mgeni tarajiwa tuwe miongoni mwao, sema amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani za Mola na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu. Bila shaka ndugu zangu wapendwa watazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake tukufu anasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hata mkijaribu kuzidhibiti neema za Allah zilizo juu yenu kwa idadi hamtoweza kufanya hivyo. Sisi kama ni watu, ndugu zangu Waislamu, tumezizoea sana neema mpaka tunaziona kwamba ni vitu vya kawaida kabisa. Unaamka asubuhi unaona kwamba kuamka kwako ni kawaida kabisa. Unamkuta mke wako bado yu hai, unaona kwamba ni jambo la kawaida kabisa. Nyumba yako ipo kawaida kabisa. Unatoka nje unakuta gari yako ipo haijaibiwa, unaona kama ni kawaida kabisa. Umeamka na afya tele, unaona jambo la kawaida mpaka tumesahau kwamba hizo ni neema ambazo zinastahiki kushukuriwa mneemeshaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika haya ambayo nimeyataja na mengi tutasikiliza katika kipindi cha leo, lakini pia tutamjua ni nani ambaye ni mgeni wetu ambaye anafanya tashrif na takrim baada ya hayo mapumziko mafupi. Kaa hapo hapo na kaa na channel yako cha Istiqama, channel inayokupenda.
Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji, bado ukiwa unamsubiri kwa hamu kumjua ni nani huyo mgeni wetu, si mwingine bali ni Sheikh wetu Muhanna ibn Said Al-Harith. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Salam, alhamdulillah.
Kwanza kabisa tunamwombea baba yetu mzazi, Mwenyezi Mungu amshafi, amuafi, amlinde, vile vile ampatie thawabu njema katika maradhi yake.
Allahumma amin.
Tuseme amin.
Allahumma amin, amin. Na wazee wetu wote insha Allah, na wazee wetu pia.
Vipi hali yako Sheikh? Amin. Vipi hali yako Sheikh? Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Labda tukupa fursa kuamkia ndugu zako watazamaji.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma allimna ma yanfa'una, wanfa'na bima 'allamtana, zidna 'ilma. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan wa'inna 'ala ijtinabih.
Amin.
Rabbi la taj'alhu 'alayna mutashabihan fanattabi' al-hawa ya rabbal alamin.
Amin, amin.
Nawaamkieni ndugu zangu kwa tahiyat al-Islam, na naombeeni Mungu atufungulie ilmu nafi ambayo inatufaa sote inshallah hapa duniani na huko akhira inshallah.
Amin. Amin. Jazakallah khair. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhui Muhanna, bila shaka neema anazo tuneemesha kwazo Mwenyezi Mungu ni nyingi. Kama nilivyotangulia katika mwanzo wa kipindi chetu tukasoma aya inayosema in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hata mkijaribu kudhibiti neema moja, neema zilizokuwa ndani ya neema moja, basi hamtoweza kufanya hivyo.
La tuhsu, subhana kabisa.
Unalianzia wapi hili akhuna Al-Aziz Muhanna Al-Harithi?
Nalianzia alipoanzia baba yetu na baba wa watume Ibrahim alayhi salam,
Allahu akbar. Ibrahim alayhi salam, mashallah ta'ala. Naam, naam, naam.
na kaanza akasema huwa alladhi khalaqani fahuwa yahdini.
Mashallah ta'ala. Yeye ndiyo aliyeniumba naye ananiongoa.
Sasa neema ya mwanzo ni neema ya kuwepo na kuumbwa na sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah, uwepo wetu sisi duniani ni neema.
Naam. So Allah Ta'ala anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, hal ata 'ala al-insani hina min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura.
Umempitia mtu wakati mrefu alikuwa sio mwenye kutajwa.
Kabisa, alikuwa si chochote wala si lolote.
Allahu akbar. Naam, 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 naam.
Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj. Kwa nini? Nabtalihi.
Allah ameumba ili apewe mtihani kutokana na tone la manii.
Faj'alna, subhanallah, tone chafu kabisa.
Naam. La ilaha illa Allah.
Faj'alnahu sami'an basira.
Akapewa usikivu na mwenye kuona.
Sasa na ukirudi kule, fahuwa yahdini.
Naam, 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 naam.
Sasa uongofu vipi bila ya macho na masikio?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Na huo uongofu kutoka Mwenyezi Mungu na hidayah ni katika hatua zote, sio sisi tu, hata viumbe vyake vingine. Kwa hivyo ukitizama Leo jua na mwezi, ingekuwa Mwenyezi Mungu hajaweka kiwango fulani ambao kinapitia kinarudia,
La shamsu yanbaghi an tudrika alqamara wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin, kila kimoja katika mpangilio aliyoweka Allah.
al-lailu sabiqu an-nahar falakin yasbahun wa min ayatihi ikhtilafu al-layli wan-nahar.
Allah katika ishara za uwezo wake ukhtalifiana usiku na mchana.
Sasa shekhe wangu, tungehesabu nini sisi ingekuwa hamna usiku na mchana?
Naam. Aha, aha, aha.
Tungehesabu nini?
Amna mahesabu Sheikh.
Ingekuwa shekhe tu yuko naye kesho vipi? Kesho vipi?
Hii kesho ndio nini?
Umefahamu?
Allahu akbar.
Masaa 10
Ndio nini?
ndio nini? Ni baadaye tu, ni muda mrefu tu unaendelea. Litalamu adada sinina wal hisab.
Walhisab. Allahu akbar.
Tungemlipa mtu kwa mwezi, mwezi ni nini?
Ndio nini? Una umri gani wewe?
Umefahamu?
Ndio nini?
Ndio nini?
Naam, naam, naam.
Umefahamu?
Sana.
Umekwenda kwa daktari, atakupa dawa kwa siku ngapi?
Na kidonge mara ngapi? Katika muda gani?
Subhanallah, subhanallah. Sasa hicho kiumbe ambacho kiko angani, hawa viumbe vingine ingekuwa Mwenyezi Mungu hajawapa amr
Au hidaya inayofaa wao.
inawafaa wao, ingekuwa kuna haipo hii balance iliyokuwepo, kila kitu kiko
Katika ratiba aliyoweka Allah.
subhanallah. Ingekuwa jana nilikuwa nakaa na wanangu usiku, mtoto wangu alikuwa anafanya kama dhihaka tu, anasema ya akhi, hawa paka wanapigana nje, nani hii neml, mchwa wanahisi kama dinosaur.
Ndio mchwa.
Nikaona
Yani yule mdudu chungu yule mchwa anamwona paka kama linyama likubwa hivi.
kabisa. Sasa hiyo si rahma, hawako dinosaur, ingekuwa tunaishi katika hofu sisi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sasa Sayyidina Ibrahim kila kitu akirejesha kwa Mwenyezi Mungu, huwa alladhi khalaqani fahuwa yahdin
Aliyeniumba na ananiongoa,
wa huwa alladhi yut'imuni wa yasqin.
ananywesha na ananilisha.
Subhanallah. Sasa yut'imuni wa yasqin zimeletwa pamoja kwa sababu
Lingana.
zimelingana. Vipi? Allah Ta'ala anasema katika aya nyingine, falyanzur al-insanu ila ta'amihi
Binadamu aone chakula chake.
inna sababna al-ma'a sabba.
Tumemiminia maji kwa kumimina.
Sasa ile yasqin, yale maji pia katika chakula yanahitajika.
Sana.
Sasa ukitizama maji yanavyozunguka hapa duniani, utastaajabu shekhe wangu, kwa sababu imethibitisha kisayansi kama maji yote yalikuwa baharini, yalikuwa katika ardhi na katika juu ya majabali, zote ilikuwa kutoka angani.
Allahu akbar. Mito. Allahu akbar.
Anzalna minas samai maa.
Sio kana kwamba yani zilikuwa ni kiumbe asili katika ardhi hii kimeteremshwa.
Naam, naam, rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Allahu akbar. Allahu akbar. Ndio maana ikawa 75% ya ardhi maji.
kabisa. Na hiyo pia ni balance nyingine imewekwa kwa sababu ya kupoza ardhi.
Isiwe joto moja kwa moja lisilostahimilika.
Sasa leo ikiyayuka kidogo zaidi ile, kwa sababu sisi na israfu yetu na tabdhiri yetu kutumia katika yani mawarid aliyotupatia Mwenyezi Mungu, tuna athari ni kwa kuna harara, global warming
Na balance ya ulimwengu kwa ujumla inaharibika.
kabisa. Lakini yeye pia hivyo anahifadhi, kama tukiumia inarudi pale pale, hujafanya kitu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sasa falyanzur al-insanu ila ta'amihi inna sababna al-ma'a sabba. Kusab ni kitu kutoka juu kwenda chini, kutoka juu kwenda chini.
Kumimina.
Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, naam, faanbatna fiha habba
Tukaipasua ardhi kwa mpasuko. Tukaotesha kwake mimea.
inaban wa qadba,
Zabibu na mbegu
na mbegu, wa zaituna wa nakhla wa hadaiqa ghulba
na zaituni na mitende na mashamba mengi mabustani.
wa fakihatan wa abba,
Na matunda na chakula cha wanyama, nyasi hizi na
chakula cha wanyama, nyasi hizi, abba ni nyasi. Mataan lakum wa lian'amikum
yani yote haya kwa ajili ya huyu binadamu.
kabisa.
Mtazamaji, sema subhanallah, sema alhamdulillah, sema la ilaha illa Allah.
Subhan.
Naam.
Sasa neema zote hizo, leo unakaa wewe juu ya meza, akija mgeni unamwambia mtoto lete kahawa,
Leta kahawa.
hujafikiria hata mmoja katika ile matunda, wewe hujapata taabu isipokuwa kwenda dukani. Na siku hizi kuna talabat, Sheikh, umefika
Mpaka nyumbani nakufikia. Delivery.
umenifahamu?
Ndio.
Neema juu ya neema,
Allahu akbar. Yaani mkulima kanunua mbegu, kalima, mvua ikaja, mti ukawa labda mwaka mzima, maua, alafu yakatokea matunda. Baada ya matunda yakamea yakawa yamestawi, mkulima akayachuma yakapelekwa sokoni. Baada ya sokoni yakaingia dukani, ukaja kuyanunua, wewe umekuja.
umekuja kula tayari kabisa.
Allahu akbar.
Na ukitaka pia unakwenda duka la juice, unafanyiwa na juice. Si kweli? Si kweli Sheikh wangu?
Sana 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 sana.
Subhanallah. Falyanzur al-insanu ila ta'ami, tutizame, tuzingatie umetokea wapi, tumefanya nini kwa sababu tustahili neema hile.
Imetokea wapi? Imetokea wapi? Allahu akbar. Allahu akbar.
Maji yanazunguka, ushafahamu, tunatumia sisi, yanaingia katika ardhi, yanasafishika, yanarudi tena, hamna maji yanapotea, wala hatuwezi kuyaweka.
Ndio. Allahu akbar.
Wama antum lahu bikhazinin.
Naam, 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 naam.
Sasa huwa alladhi at'amani wa huwa yasqini. Ingekuwa sio Mwenyezi Mungu, na utaweza kuniambia zaidi kwa sababu ya elimu yako.
Astaghfirullah.
Maji yakikaa zaidi ndani ya mwili,
Allahu akbar. Mwili unavimba, labda mafigo yataathirika, utalazimika kufanya dialysis na mengine na mengine,
yakipungua,
utakaukiwa.
ile balance nani kaiweka isipokuwa
Qul araaitum in ja'ala aya ya mwisho katika sura Tabarak, ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in, angeacha maji yako huko hayafikiwi, nani atakuleteni maji?
ghura, faman yatikum bima'in ma'in. Subhanallah, subhanallah.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Sasa huwa alladhi at'amani wa huwa yasqini. Hiyo aya maneno mawili, lakini maana yake ni kubwa sana
Na tutaweza kufanya mavitabu na mavitabu hayo tu.
kabisa. Lakini yeye karejesha kila kitu kwa Mwenyezi Mungu, kaniumba, kanipa hidayah, yeye ndio ananilisha, yeye ndio ananinywesha.
Ya samaa amtiri haithuma amtarti fakharajuki yasuluni, wewe ni mvua nyesha utakaponyesha, lakini mazao au matunda yako yatanifikia.
Subhanallah. Sasa tukiharibu sisi katika kutumia mazao, tukala sana au kutokula, au tukanywa sana au kutokunywa, fa idha
Fahuwa yashfin.
maridtu, hajasema Mwenyezi Mungu, lazima tumwekee Mungu heshima yake.
Aha.
Mwenyezi Mungu haleti dharar
Hapa unataka kuniambia kwamba maridtu ameinasibisha katika nafsi yake kwa sababu hataki kunasibisha kibaya kwa Mwenyezi Mungu.
kabisa
Labda huenda maradhi hayo sababu ya kufakamia Sheikh, ya kula kupita kiasi,
kabisa, au kutokula, au watoto wa kike ambao siku hizi wanataka kuwa
chipsi na mino.
si kweli? Kweli. Sasa akasema nikiumwa, kwa sababu mimi najisababisha, mfahamu, nataka kufanya vitu ambavyo havijahusu, havina faida, alafu najidhuru, lakini nikiumwa fahuwa yashfin.
Ndio. Ndio. Hata kama huyo mgonjwa amefikia hali ya maradhi kwa kumaasi yeye, sigara, pombe, bado anamlea.
Subhanallah, la haula, subhanallah, subhanallah. Kwa sababu Mwenyezi Mungu sio kama subhanallah, subhanallah, ma arhamaka ya rabbana, la haula,
La ilaha illallah.
la haula wala
Alhamdulillah. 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 Naam Sheikh, naam, naam.
shifa kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tunatafuta asbab. Kama tunajua riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini tunatoka asubuhi tunatafuta riziki. Shifa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tunafuata madaktari, tunaenda hospitali, tunachukua dawa, lakini tuwe tuna hakika kama ambaye anakupa shifa ni Mwenyezi Mungu tu.
Nenda hospitali. Tabibu ni sababu.
Subhanallah, subhanallah.
Dawa ni sababu.
Dawa ni sababu.
Mmoja katika watu Sheikh, nakumbuka alikuwa anamuomba Allah, Allahumma subba shifa ala aldawai sabba, ewe Allah mimina shifa katika dawa zangu hizi kabla hajazimeza, Mimina shifa ndani yake tena kwa mmiminiko. Allahu akbar.
Subhanallah, subhanallah.
Naam Sheikh. Alikuwa anajua na yakini kwamba shafi huwa Allah.
Sasa yote hayo tufanye, na kila neema tuifanyie hivyo, kila neema tuifanyie hivyo, tuizingatie kama hii kutoka kwake yeye tu, na tunaichukua kwa sababu aya inayokuja, wa huwa alladhi yumituni thumma yuhyin, yeye ndio
Wayahyin. Atanifisha na kunihuisha.
kunihuisha. Subhanallah, ukitizama hapa, hii ndio sababu sisi tupo hapa, ni mtihani, alafu tunakwenda kufa, halafu tuna hakika na yaqin kama kuna akhira, kama kuna qiyama, kama kuna hisab, insha Allah kuna pepo.
Allahu akbar.
Mungu atuepushe wal iyadhu billah adhab aljahim khalidina fiha,
Min nari jahannam. Allahu akbar. Amin. La ilaha illa Allah.
wa huwa alladhi yumituni thumma yuhyin.
Thumma yuhyin.
Tunajikumbusha kila siku wakati wa sala. Ali ibn Abi Talib kaulizwa, kwa nini tunasujudu mara mbili? Akasema minha khalaqnakum wa ilayha nu'idukum wa nukhrijukum taratan ukhra.
Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan. Allahu akbar.
Sasa تخيل neema rahma Mwenyezi Mungu anakukumbusha kila siku
Ulikotoka, asili yako ni udongo wewe.
ulikotoka mara 34 ikiwa utasali faridha tu bila safar.
Allah, zenye rakaa 17 au samahani, naam, faridha tu ndio.
Naam, ujikumbushe binadamu kama unarudi kule kule, na hiyo ni neema, sio tishio, kwa sababu unarudi kwa Rabb Rahim.
Allahu akbar. Bila shaka. Allahu akbar.
Rabb kasemaje? Ikiwa umemkosea, ikiwa umejikosea mwenyewe, huwezi kumkosea Mwenyezi Mungu, makamu yake rafia.
Sah.
Anasema ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Afu katoa sababu zake katika aya nyingine.
Allahu akbar. Naam.
Kwa hivyo unarudia kwa Rahim, wewe unataka nini zaidi ya hiyo? Lakini urudi usijizatit, uko tayari, yaqin, shukr, neema
Allahu akbar. Yaqin. Allahu akbar. Sasa ndo hapa tunakuja katika swala muhimu sana. Neema bila shaka tukizungumza kama alivyosema mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, hiya kathira la tuhsuha.
kabisa.
Walakin Sheikh Al-Aziz, vipi mtazamaji na mimi nitaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ambazo anatuneemesha usiku na mchana, tunazozijua na zile ambazo hatuzijui?
Subhanallah. Yeye kamwambia Sayyidina Daud na watu wake, i'malu ala Dauda shukra,
Ala Dahuda shukra. Allahu akbar. Allahu akbar.
lakini anatujua waja wake, akasema wa qalilu min ibadi ash-shakur.
Allahu akbar.
Lakini hiyo qalil sio kwa sababu tuogope, lakini tuwe tusisitize kufata Qur'an inatuongoza, kwa sababu hata tukiwa kidogo ndio hao hao kidogo Mwenyezi Mungu alisema wa qalilun min al-akharin,
Aha, naam, naam, naam.
wazungumzia ashab al-yamin, thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin.
Naam, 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 naam. Naam, naam, naam.
Sasa vipi tunafanya shukr neema? Mwanzo nijue kama neema,
Naam.
tusiwe kama Quraysh.
Nitambue kwamba hii kwanza ni neema.
Quraysh Allah Ta'ala asema nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, liilafi Quraysh ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf.
Allahu akbar.
Zaidi ya hayo mawili duniani unataka nini wewe?
Yani man bata aminan fi sirbihi
Ladhi fi badani
muafan fi badanihi indahu quta yawmihi fakaanna ad-dunya hilat bihadha.
kama hizma dunya wa hadafira,
Ya naam.
hizat lahu dunya bihadafira.
Bihadhafiriha.
Basi ukishakupata chakula chako ukawa katika amani, huogopi, hayo ndio unataka. Sasa Quraysh walikuwa wanayo hayo, wanakwenda Sham, wanatoka kutoka Saudia na Makka leo, wanakwenda mpaka leo Syria, Jordan, kwa ngamia na farasi, muda mrefu sana, lakini walikuwa hawana hofu wala hawana njaa juu ya familia.
Syria. Allahu
Lakini alifu neema wameizoea, hawajaitambua kama ni neema
Mpaka ikawa ni kitu cha kawaida.
kabisa.
Allahu akbar.
Kwa hivyo kuna kosa kubwa, ndugu zangu watizamaji, watu wanasema hatuijui neema mpaka tuikose, lakini mi naamini tutaijua neema wakati tunasema tunafanya shukran neema.
Tuipoteze.
Kwa hivyo tukisha kuitambua tuishukuru.
Allahu akbar.
Hadha shukr shekhi ni mwanzo kujua mi sina uwezo wowote kuidumisha
Au kuileta ilikotoka.
au kuleta kutoka toka. Halafu Tujue Allah Taala akisema wa in shakartum la azidannakum,
Azidannakum,
la in shakartum la azidannakum
mkinishukuru nitakuzidishieni.
wa in kafartum la shadid.
Inna adhabi la shadid.
Mithali iliyotoa wewe hapo, ukianza asubuhi umeamka unasema mimi nishaamka leo, una uwezo kuamka kesho mwenyewe?
Naam, kawaida. Aliyeniamsha ni Allah, Sheikh, aliyeniamsha ni Allah.
Na hiki sema anfusu hina jazakallah khair, kisha ichukua mwenyewe, lakini kakurudishia pale.
Allahu yatawaffa al-anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha.
Umesema unatizama mtu anazaa mkewe anamkuta yu hai, anaweza kumhuisha yeye, si kawaida
Kawaida, sio yeye. Kuna watu wamelala wakakuta wake zao wamekufa, Sheikh, walivyolala ndio moja kwa moja.
kabisa. Sasa kuwa yaqeen kama hii neema kutoka kwake yeye tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa yaqeen kama ni ile leo kuwepo ndio ile ziada, in shakartum la azidannakum
Allahu akbar. Siku mpya. Wama bikum min ni'matin min Allah, neema yote mlionayo inatoka kwa Allah
famin Allah kabisa. Umefahamu?
sana.
Sasa yani vijana wanasema basi mimi nitashukuru mke nitapata mke wa pili.
Ujanja wacheza game hapa. Sheikh wangu, tutakuwa katika mapumziko mafupi na kurudi inshallah taala, tuwe radhi.
Inshallah.
Mpendwa mtazamaji, nafikiri labda kwanza sema alhamdulillah kwa kipindi hiki na vipindi vingine. Alhamdulillah. Tutakwenda katika mapumziko mafupi na kurudi baada ya kidogo inshallah. Kaa kwa bado Sheikh Muhanna ana mengi ya kuyasema inayohusiana na neema. Alhamdulillah rabbil alamin.
Istiqama, Istiqama, televisheni imara, chaguo la waja wema, wakumbuka wa akhera.
Wakumbuka wa akhira. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji, wapendwa wenye kushukuru neema za Allah daiman wa abada. Sema alhamdulillah, tukiwa bado tupo na mpendwa wetu mwingine hapa ambaye ni neema kuwa nasi katika kipindi chetu cha leo.
Alhamdulillah.
Asalamu alaykum Sheikh.
Alhamdulillah. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umetunawirisha.
Jazakallah khair, inshallah. Tashrif, tashrif Sheikh.
Na zote hizi ni neema.
Alhamdulillah.
Naomba Allah subhanahu wa ta'ala kama tulipendana kwa ajili yake atukutanishe katika kivuli chake katika siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa chake sisi na watazamaji. Semeni amin.
Allahumma amin. Ikhwana asar mutaqabilin biidhnillah.
Amin amin. Anwaa an-ni'am, aina za neema mpendwa akhui Muhanna.
Neema ndio kama tulivyozitaja.
Naam.
Kuna neema ambayo za hisia unaziona, unazishika,
Tunaziona mbele zetu gari, nyumba, mke, mtoto, kazi na mengine. Naam.
na kuna neema huzioni. Na ya mwanzo katika hiyo baada ya kuumbwa ni Islam. Alhamdulillah alladhi ahyana, katuumba, katurudisha roho yetu, baada an amatana waja'alana muslimin
Naam. Baada ya kutufisha ameuhifadhi Uislamu wetu.
kabisa.
Allahu akbar.
Kwa sababu watu wanabadilika, roho zinabadilika, analala muumini, anaamka kafiri.
Yusbihu musliman au yumsi kafiran.
Naam, naam.
Allahu akbar.
Kwa hivyo hiyo ni neema kubwa, kwa sababu Uislamu unakupa vitu vingine ambavyo vinatuweka sawa sisi. Allah Taala anasema, kwa sababu ukishakuamini, ukishakuwa shahada Muislamu, sala ishakuwa tumeamriwa tuifanye.
Ndio, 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 ndio. Aqimu salah.
Umefahamu? Sasa sala ni kitu cha hisia unakiona, lakini faida zake sasa. Allah Taala anasema inna al-insana khuliqa halua
Naam, naam. Binadamu ameumbwa na papara.
idha massahu ash-shar jazua,
Akipata na shari huwa na hofu au anakata tamaa,
anakata tamaa, wa idha massahu al-khairu manua.
na akipata kheri anakuwa bakhili.
Kwa hivyo kila binadamu kaumbwa na hicho,
Naam.
illa al-musallin, Sheikh, illa al-musallin
Allahu akbar. Allahu akbar.
alladhina hum ala salatihim daimun. Kwa hivyo huikatizi, unaendeleza sala zako.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Lakini kwa sababu sala iongoke upate khushu', kuna sababu zake.
Nyingi
Walladhina hum anil laghwi mu'ridun
wanakaa mbali na mambo ya upuuzi,
walladhina hum lizakati fa'ilun
wanatoa zaka,
walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum
wanahifadhi tupu zao, isipokuwa kwa wake zao au waliomilikiwa na mikono yao kiume.
fa innahum ghayru malumin waman ibtagha waraa dhalik faulaika humul aadun.
Kwa hayo sio wenye kulaumiwa. Na atakayefanya mengine ambayo sio hayo, basi hao wamevuka mipaka.
Walladhina hum liamanatihim
Na wengine ambao katika kwa amana zao na ahadi zao wanazilinda,
wa ahdihim raun walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun.
bado wanaendelea bado kuhifadhi sala zao.
Sasa sadaqa Allahu alazim, tukitizama hapo ile sala inakuacha wewe unatoa zaka zako,
Ndio. Allahu akbar.
inakuacha wewe unakutana na wenzako msikitini kwa sababu dawamu, inakuacha wewe usitizame wanawake machafu, wanawake wa watu, aura yote, ushafahamu.
Naam. Machafu na ndio.
Utajaribu kushusha macho,
Allahu akbar.
utajaribu kuwa na ahd na amana uhifadhi. Halafu ukishakufanya hizi zote, wakati unasali hayakujii yote ya mawazo, kwa sababu ushafanya amana za watu ushazitoa, zaka ushatoa, hujazama mwanamke yote, nini kitakuja katika sala? Khushu'. Hapo ndio inakuja hifadhi.
Shukran.
Sasa ikiwa yote haya yapo, hiyo ni ibada moja tu katika Islam. Tukizitekeleza hizi halafu tukafata amri za watume, tunapanda daraja moja zaidi, tunafika daraja almuttaqin, kwa sababu wanasema yuqimuna as-salata wa razaqnahum yunfiqun.
Allahu akbar.
Baada ya hapo ma unzila ilayka wama unzila min qablika, wanaamini tukupa wewe Muhammad na watume kabla yako.
Aha. Allahu akbar.
Umefahamu?
Ndio.
Tukimfuata Saidina Adam, tukikosea pale pale tunatubia.
Naam, naam. Yatubuna min qarib.
Na tunajua kama kosa dogo tunaweza tukakosa neema kubwa.
Naam, naam.
Yeye kama asi Mwenyezi Mungu kule tufaa au kulionja au kufanya chochote, kakosa pepo.
Allahu akbar.
Kwa hivyo Allah adil, na sisi tunaweza kukosa kitu kikubwa kwa kosa dogo.
Allahu akbar.
Sasa hili ni neema tuishukuru kama tumepata kusoma.
Sana, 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 alhamdulillah.
Saidina Musa kwa kupata ilmu kamfuata yule
Hakusema mimi nabii.
kamfuata sasa sana na watoto wangu kisa hichi.
Al-Khidr alayhi salam. Al-Abd salih.
Kamfuata, alikuwa na ilmu Abdul Saleh, akamwona mara ya mwanzo anaharibu meli na wako ndani yake, akamwambia ushafahamu, akamwambia amekwambia hutoweza.
Ndio. Naam.
Sasa Saidina Musa ukikumbuka, si mtu dhaifu, mtu anahamia, alipokuwa kule kamsukuma yule alikuwa anapigana na Bani Israil kafa.
Akafa. Naam.
Kwa hivyo si mtu sahli, lakini kwa sababu ya ilmu na kisha ahadi yake, tusome pale sisi kabisa.
Kwa hiyo anajidhalilisha mbele ya alim.
Mara ya pili kamuona anaua mtoto, akamwambia vipi unaua bila haki?
Alam aqul. Naam, naam.
Akamwambia amekwambia hutoweza.
Lan tastati ma'i sabra.
Nasema mara ya tatu yule yule alikuwa kaharibu meli na kaua mtoto, anajenga ukuta. Akamwambia basi ungechukua pesa.
Ujira.
Akamwambia bora nikwambie kuna nini.
Allahu akbar.
Umefahamu? Lakini kabla ya hapo ukisoma aya kabla yake, yule akamwambia sichochoka, kalete samaki wetu tule. Akamwambia kaondoka. Akamwambia dhalika ma kunna nabghi. Ile ni taslim, ni ridha.
Naam. Ndiyo ya Mwenyezi Mungu.
Sasa leo sisi na wewe mitihani tunapata na misukosuko, ingekuwa tuna ridha na amri ya Mwenyezi Mungu, alqadha wal qadar, so tuko katika raha kubwa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Na masomo mengi tunaweza kusoma kutoka watume na visa vyao, kwa sababu tukipata yote haya tuliyozungumza tunapata wabil akhirati hum yuqinun.
Ndiyo, ndiyo. Allahu akbar. Na hapo tunaingia katika mlango mwingine ya labda kama unataka kuongeza tu, lakini pia kwa sababu ya wakati tunge vipi kama mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanineemesha kwa neema kadha wa neema kadha wa neema kadha, neema ambazo hazihesabiki wala ninazozijua zingine sizijui, vipi nitaweza kuzihifadhi sasa ili ziwe ni neema endelevu?
Vizuri, tutazungumzia pale pale ulipoanzia wewe.
Allahu akbar.
Mimi nimeamka leo, baada ya pale nikazaa mke wangu yupo. Kama tulivyozungumzia kipindi kiliyopita, ni katika neema kubwa kupata mke mzuri.
Kipindi hichi Sheikh wangu anakusudia kwa nini unaoa, kipindi kinaitwa kwa nini unaoa, kifuatilie. Naam.
Ukimwona yule mke ukakumbuka, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha,
Allah, litaskunu. Kwa nini yupo kaniamshia huyu mke? Litaskunu ilaiha ya akhi.
litaskunu ilayha.
Allahu akbar. Pate utulivu kwao. Naam.
Hakaniache peke yangu, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma.
Allah.
Jaala Allah, dhamir yaud lillah subhanahu wa ta'ala, madhali yeye kaijalia, mimi nani niharibu?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hivyo i'malu ala Dauda shukra, katika mke Ni kuweka ile daimuma,
Aha. Hapa akhui Muhanna, samahani, Mwenyezi Mungu hakusema washukuru ala Daud, i'malu.
i'malu
Kuna vitendo ambavyo vitatuonesha kwamba wewe unashukuru.
kabisa. Sasa katika mke ni vile vitendo uliochukua ahadi mbele ya watu, nitaoa, nitakaa naye vizuri, nitamtizama, nitamshughulikia, nitampa haki.
Arudi pale pale, kwa nini naoa?
Na kwa nini naoa?
Nia zake.
Ehe. Na sasa ikiwa mwanadamu na Muislamu hasa hajafikiria mimi nafanya kwa nini hichi kitu, atakuwa hawezi kuishughulikia haki, kukipa haki yake. Kwa hivyo kitaondoka.
Ndio, ndio. Aha.
Kishapata mke afu anataka watoto. Kwa nini nataka watoto?
Allahu akbar.
Wawe mbegu nzuri katika umma. Kwa hivyo lazima uwashughulikie, uwafundishe haki yao katika dini
Na hii wanakusudia ni katika kuhifadhi hiyo neema, bal ndio sababu za kubarikiwa hiyo neema.
kabisa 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 kabisa. Baada ya hapo, nyinyi mko katika familia, kwa hiyo mna jirani, lazima utimize haki yake.
Allahu akbar.
Wajari bijamb, wajari
Naam, uhifadhi neema kwa kujenga mapenzi baina yako na jirani na kuleta sababu, kuepukana sababu za kuleta tabu baina yako na yeye.
kabisa. Sasa hayo tungeyazingatia tukashughulikia. Leo ni sote ni jirani tu, mie na nyumba yangu jirani yake, jirani yangu, ile njia yetu na njia nyuma ni majirani, mtaa na mtaa wa pili ni jirani, ile mantika na mantika ya pili ni majirani.
Allah. Mtaa na Allahu akbar.
Umeshafahamu?
Ndio.
Shu'ubun wa qabail litaarafu, haihimu rangi, kabila, yote dini.
Bila shaka. La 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 la.
Hata Mtume sasa katupa mithali jar Yahudi na
Allahu akbar. Bal hata Uislamu ukatupa haki za Muislamu, haki tatu za aina za majirani.
kabisa.
Haki ya ndugu wa damu ana haki tatu: haki ya undugu, haki ya Uislamu na haki ya ujirani.
Aha.
Haki ya Muislamu na haki ya ujirani na haki ya Uislamu. Haki ya jirani kafiri ambaye sio Muislamu ana haki ya ujirani vile vile.
Kabisa. Wajar junub, wajar junub.
Naam. Naam.
Sasa hata nchi leo singe kuna ugomvi, iko tunaweka haki za ujirani,
Ujirani baina nchi na nchi
kwa sababu ni ule mstari katika mepu haupo, haupo, haupo.
ni mstari tu, wahm.
Umenifahamu shekhe wangu?
Naam.
Halafu sasa kuna neema nyingine ambayo ni muhimu kabisa, au ni natija ya kuamini kwa Mwenyezi Mungu. Allah Taala anasema ala ana awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun.
Khawfun alayhim wala hum yahzanun. Aha.
Sasa niambie maisha yetu ingekuwa vipi? Mimi sina hofu wala huzun, kwa sababu kila kinachosibu najua dhalika ma kunna nabghi, Mwenyezi Mungu ndiye alivyotaka na mimi niko radhi.
Hapa akhui Muhanna, yani niacha niseme, yani isije la samaha Allah mtu siku ya Kiyama kwa dhana fulani ambayo alifanya Mwenyezi Mungu, kumbe alikuwa kufanyia mazuri Sheikh.
Vipi?
Yani isije mtu siku ya Kiyama akagundua kwamba ningemfanyia Mwenyezi Mungu dhana hii na hii ningepata ya mazuri hili na hili na lile, basi ni dhana zangu tu.
Subhanallah, subhanallah, hatari kubwa hiyo, hatari kubwa hiyo.
Sana sana.
Sasa Mwenyezi Mungu akamwambia ala anna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Afu katika nyingine ikasema fi dunya wal akhirah, hapa na hapo akhira. Sasa ahadi zaidi ya hiyo unataka nini?
Hakuna.
Sasa kwa sababu neema hiyo pia tuipate na tushatupa, lakini tuishughulikie, tufike tuwe katika auliya Allah.
Kwa kuhifadhi na kuenda nayo kwa mujibu wa qala Allah qala Rasul,
Qala Rasul alayhi salatu wasalam, kwa sababu baada yani Allah Rasul akasema taraktu fikum man lan tadhillu ba'di
taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'd abada.
bihi lan tadhillu ba'di abada kitab Allah wa sunnati. Tukiyafuatia hayo maisha yetu yatakuwa mazuri.
Kitabu na sunna
Na ikiwa wewe shekhe wangu unafuatia kile, mimi nafuatia kile, hata kama niko nchi nyingine haimaanishi chochote, haimaanishi chochote.
haimaanishi kitu.
Na kila tukizingatia hizi neema zitatusaidia hata waliokuwa sio Waislamu kuwapa kitu ambayo tutaweza kuwa tunafahamiana pamoja kama hizi ni neema. Na mithali ya hiyo katika dakika mbili nitakupa. Na mwenzangu kazini, mtoto wa kike, mume wake akamuibia kila kitu,
Naam. Kamtapeli.
kamtapeli, nchi yake kule wamejenga hoteli nini, halafu akaoa mke mwingine akamwacha.
Allahu akbar.
Kaja kazini analia siku mbili, siku ya tatu nikamwita ofisini, nikamwambia starehe, futa machozi, wewe mamako yu hai? Akanambia eh. Nikamwambia okay, vizuri, chukua karatasi na kalamu. Akanambia nilifikiri hii personal. Nikamwambia chukua tu karatasi na kalamu. Akaandika, nikamwambia tia mchoro katikati.
Andika huku mama wangu, mke wangu, mama wangu hai, mama yako mzima?
Aha.
Sema mama yangu mzima.
Andika.
Andika ya pili. Mama yako anasema na wewe?
Aha.
Anasema Andika.
Andika.
Ah, okay. Wewe mzima? Anasema Wewe una kazi? Anasema Anambia kabla hujasahau hebu andika huku. Mume wako kaondoka, kachukua pesa yako na kachukua
Kaoa.
kachukua na nyumba yenu. Haya matatu sio ndio kera sana. Sasa tukaa tukaandika, kabla ya kuondoka pale kwangu ana listi 20 neema.
Ya mazuri.
Nikamwambia haya yote leo ulivyokuwa unalia umefikiria? Anasema naambia okay, sasa tuseme mimi na uchawi fulani nitakurudishia huyu mumeo ulikuwa unalilia. Yepi katika haya utayatoa? Akasema wala moja. Kwa hivyo hata wao ambao sio Waislamu wako radhi na Mwenyezi Mungu riziki alivyoikata na neema aliyotupa, lakini hawafikirii, hawazingatii, wanaishi tu.
Na neema nyingi walizonazo. Walakin akthara an-nasi la yash'urun.
La haula wala quwwata illa billah.
La ilaha illa Allah.
Sasa shekhe, wakati wote Muislamu anafikiria, siku tulikuja tukazungumza mimi na wewe kuhusu maudhui hii kwa ufupi, nikakwambia shekhe, nilikuwa naumwa na nilikuwa na hofu kuwa neema kubwa baada ya ibada Allah subhanahu wa ta'ala sijaweza kuishughulikia, ambayo kuwashughulikia wazee wangu nilipopata infection.
Naam. Allahu akbar. Naam, naam, naam.
Nikakwambia shekhe, ni neema kubwa, lakini tumechukua, nitamwona mzee wangu kesho. Na wewe huna hakika kama kesho yupo au hayupo.
Kawaida.
Sasa nilivyoumwa nimeshindwa hata kumtembelea. Nimehama karibu naye, lakini nimeshindwa kumtembelea siku ile kwa sababu nitamdhuru. Lakini wabilwalidaini ihsana haijaondoka kwangu, kwa hivyo lazima nishughulikie
Kwa nia, kwa namna fulani, hata kwa an bu'd,
ninavyoweza.
kwa kadra almustataa illa wusaha illa ma ataha.
La yukallifu Allahu nafsan, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Kwa hivyo siku ile kachukua neema yangu ya siha, lazima niwajibishe wazee ninavyoweza.
Allah.
Lakini nimekumbuka kama subhanallah, jana nilikuwa na neema ya siha, nilikuwa naweza kufanya amali yangu kamili, lakini siku ile nimeshindwa.
Allahu akbar.
Leo wenzetu hatuwezi kuwazika kama kawaida kwa sababu ya corona, hatuwezi kuwaazi.
Allahu akbar.
Kwa hivyo neema zinaondoka.
Subhanallah taala.
Zikiondoka mtu unafikiria. Hata katika kuondoka kuna rahma. Niulize vipi shekhe wangu?
Labda mimi kama kwa haraka haraka tu kabla kuuliza ni vipi, na nitakuuliza inshallah taala, yani neema zawala bilmaasiya wakadha, yani wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, labda itakuwa hapo kama utakuwa labda unaniunga mkono Sheikh.
Kabisa kabisa.
Naam. Kwa nini?
Kwa nini neema hata kuondoka neema ni neema?
Ni neema.
Kwa sababu baada ya ile siku ile kuondokea huulizwi.
Aha.
Allah hakwambii vipi yule mtoto na kishamchukua, vipi gari yako umeiendea wapi, shaichukua imepata accident
Ina maana hata ibada alhajj liman istataa ilayhi sabila, hata ulizwe yule ambaye ana uwezo,
kabisa. Huna uwezo, huulizwi. Mzee wakati yupo lazima umshughulikie, sikuondoka hutoulizwa, lakini zile siku zilizopita utaulizwa
ulikuwa naye vipi, ulikuwa bar au aq,
kabisa. Kwa hivyo kabisa, kwa hivyo hata zikiondoka ni neema, kwa sababu kile uko nazo zaidi inakuwa taabu. Sasa katika shida kubwa kabisa wewe kuwa asi na neema zikawepo.
Au kuzitumia katika maasi.
Kuna bait shair nasema fa'lam annahu min ajalli an-niqami, fa'lam annahu dawamu an-ni'ami 'inda al-musirri min ajalli an-niqami.
Allahu akbar, nimekupata shekhe wangu, nimekupata.
Umenifahamu?
Ina maana mtu anaendelea kupewa neema ili aendelee kuelekea motoni.
Allah Ta'ala anasema wanamuddu lahum madda.
Tunawaendeleza, tunawapa muda, muhula, tunawapa
Sasa anampa kamba. Mimi naifikiria vipi hii picha? Kama Allah anakupa kamba na kamba yake haikatiki, haina mwisho, na uko katika shimo la moto unadidimia zaidi tu kabisa, kwa sababu neema yoyote leo ukifikiria ukubwa wake na uwezo wake na pesa zote.
endelee kudidimiza.
Wanasayansi leo wanajaribu kutoa kitu ambayo ni physical kutoka sehemu kupeleka sehemu ya pili.
Si kweli?
Sana.
Saidina Suleiman imemjia arsh saba, akasema hadha min fadli rabbi
Liyabluwani ashkuru am akfur.
liyabluwani, mtihani, aashkuru am akfur,
Mtihani. Allahu akbar.
imma shakiran wa imma kafura. Hamna njia nyingine, hamna njia nyingine.
Hamna njia nyingine.
Kwa hivyo tuwe na hadhar sana. Ikiwa una neema na wewe una maasia yako, japo kwa uficho, jirudi, tubie kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu anatupenda.
Allahu akbar. Allahu akbar. Sana.
Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah Allah yaghfiru dhunuba jamia.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Lakini anasema sari'u ila maghfiratin min rabbikum jannatin 'arduha 'ardu as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin, wale wale tuliozungumzia.
Sabiqu. Allahu akbar. Mtaqi.
Halafu kwa rahma yake na neema yake, mwanzo wa mshaf baada ya Fatiha, mwisho wa safha ipo chini sifa za muttaqin zote ambao walipata hidayah kutoka hii Qur'an Karim.
Mwanzo. Allahu akbar. Allahu akbar. Hapa nimekumbuka maneno mazuri kabisa ya Imamna Sheikh Ash-Sha'rawi, Mutawalli Ash-Sha'rawi, alikuwa anazungumzia swala la kushukuru neema zote jumla jamala. Taban al-kamal lillahi subhanahu wa ta'ala.
Subhanallah,
Alikuwa anasema alhamdulillah ala kulli ni'matin an'ama Allahu biha alayya thumma lam ahmaduhu ba'daha.
subhanallah,
Tena bali alikuwa anaomba msamaha kwa Allah, ala astaghfirullah min kulli dhanbin adhnabtuhu thumma lam astaghfir ba'daha.
subhanallah.
Yani mtu anakuwa anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila neema toka alipokuwa tone la manii katika mgongo wa baba yake mpaka leo hii, kwa kila neema ambayo ulinipa, ulinineemesha kwayo, kisha baada ya hapo nitakushukuru.
Sijakushuka. Ash-Sha'rawi Allah yarhamu ni katika mashekhe ambayo wanamwabudu Mwenyezi Mungu kama wanamuona.
Allahu akbar.
Huwezi kukumbuka neno kama hilo isipokuwa unajua ilaka yako na Mwenyezi Mungu ni ipo moja kwa moja.
Muhsin.
Kwa hivyo unaona haya na mkabil tena, mimi kuna neema sitazishukuru, nitasali mbele yake kwa neema sitazishukuru, nitazungumza naye sasa hivi katika tasbih kwa neema sitazishukuru.
Allahu akbar.
Vipi nasabih namtukuza na sijatukuza neema zake?
Wallahi, labda kwa kumalizia, kuna neema Mwenyezi Mungu anatupa, yani tunazikuta zimekuwa bila kumuomba, tumezitamani tu.
Subhanallah,
Mimi na wewe tulipokuwa tunapanga kipindi hichi tulisema tu insha Allah kesho lakini tulisahau kumwomba ewe Allah tufikishe kesho.
tukutana. Subhanallah, subhanallah, kweli,
Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Kwa hiyo anatupa hata vile vitu ambavyo tunavitamani bila kumuomba.
subhanallah, subhanallah
Anapanga mazingira kwa namna anayotaka yeye, ili ahakikishe kwamba jambo analotaka yeye liwe
kabisa, wakati anaotaka.
kwa namna anayotaka. Anta turid wallahu yafalu ma yurid.
Subhanaka rabbi wa ana urid, subhanaka rabbi la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Labda katika dakika mwisho, nasaha yako ya mwisho akoi Muhanna, Sheikh wetu.
Nasaha yangu kwa ndugu zangu watizamaji, tutizame maisha yetu kwa kila tunakohisi, tunakiona, tunakipata, tunakinunua, tunakiuza, tunakitoa. Cha mwanzo yote iwe kwa sababu ya kupata ridha ya Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hataki thank you, anataka amal. Ikiwa ni neema, ni pesa imezidi, itoe fi sabilillah. Ikiwa ni mtoto, muongoze vizuri na Allah atakupa hidayah kwake.
Allahu akbar.
Na ikiwa ni hali ya ibtila, ujue hivyo hivyo ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu akunyanyue daraja
Hapa nazungumzia katika kuikosa ile neema kabla hujaipata, labda umeitamani.
kabisa. Kama tulivyozungumza, hata ikiondoka ni rahma na neema. Hakutoa Mwenyezi Mungu isipokuwa kutoka neema katika neema nyingine.
Wa asa an takrahu shay'a wa asa an tuhibbu shay'a wallahu ya'lamu.
Wa huwa khairun lakum wa huwa sharrun lakum wa antum la ta'lamun.
Allahu akbar. Huenda mkapenda kitu kumbe kina shari nanyi, na huenda mkachukia kitu kumbe kina kheri nanyi, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua, nanyi hamjui.
La hawla. Nanyi hamjui.
Jazakallah khair akhi Muhanna, umefikisha.
وياك شيخ.
Allah ajalie haya katika mzani ya mema yako, na vile vile nakwambia tibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzila.
آمين.
Bila shaka tupata faida kubwa mimi na mpendwa mtazamaji, na kila kuanzia leo tutakuwa tunazithamini zile neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha, na vile vile tutajua thamani na uzito wa neema ambazo tulizonazo, neema ambazo watu wengi katika dunia hii wamezikosa.
وإياكم إن شاء الله شيخ.
Wewe wakati unakula kuna watu hawali, wakati wewe unavaa kuna watu hawavai, wakati wewe unalala katika kitanda kuna watu ambao godoro lao ni ardhi na blanketi lao ni mbingu. Zingatia kwamba upo katika neema zilizokuwa kubwa kabisa. Narudia kwa kumalizia kipindi hichi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, Hata mkijaribu kudhibiti neema moja mkaiweza kuishukuru na kujua uzito wake na thamani moja, hamtoweza kufanya hivyo.
لا
Akhuya Muhanna, jazakallah khair.
وإياك شيخي.
Allah kujalie haya yote uliyofikisha katika mzani wa mema yako ya Rabbul Alamin.
اللهم وإياكم إن شاء الله، والله يضاعف لنا
Amin, jazakallah khair. Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo adhimu murua kabisa. Allah akibarikia na kwa sababu za kuingiza katika ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na peponi tukutane na Sayyidil Awwalina wal Akhirina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadi tutapokutana katika kipindi kingine kipya cha Jukwaa la Istiqama, na kuacheni katika amani za Mola. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi, hadi peponi.
Hadi peponi.
Jazakallah khair.
Maneno mazuri ya hekima, mada zilo nzuri tena sana.
Tazikuta jukwani Istiqama,